Hola, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza pamoja nami. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya shuhuda za Bwana humtia mtu hekima. Shuhuda za Bwana, anasema shuhuda za Bwana niamini humtia mtu hekima. Mtu asiyekuwa na akili kabisa darasani, mpe shuhuda za Bwana. Tulikuwa tunaongea kuhusu Danieli alivyokuwa na hekima, nikasema nitadakia hapa tuongee kuhusu Yusufu alivyokuwa na hekima. Hekima yake ilitokana na Roho wa Mungu alikuwa anamuonyesha mambo ambayo alikuwa yako juu ya hekima ya wanadamu. Alimuonyesha njozi kadhaa zinazohusu mambo ya baadaye sana, na baadaye hiyo Yusufu akaja kuzidhihirisha zile njozi, ngaa kwa mateso sana, kwa sababu ilibidi afanyike kuwa mtumwa. Ndugu zake walimuonea wivu. Ukiwa na hekima watakuwepo watu watakao kuonea wivu. Wakamuuza yule ndugu yao kwa Waishmaeli, akaenda kuwa mtumwa Misri huko, akafanya kazi nyumbani kwa Potifa, jemedari wa Farao. Alipokuwa akifanya kazi nyumbani kwa Potifa, kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu, yani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, alikuwa na akili, yani alikuwa anaonekana na akili katika kila kitu anachofanya, katika mipangilio yake, katika ratiba zake, katika maamuzi yake, katika tafakari zake, katika maongezi yake, alikuwa anaonekana na akili kuliko watu wote waliokuwa wanamzunguka. Potifa akamkabidhi vitu vyake vyote, familia yake yote, kila kitu nyumbani kwa Potifa kikawa chini ya mamlaka, chini ya usimamizi wa Yusufu, mpaka pale alipoonewa wivu na mke wa Potifa akapelekwa jela. Akapelekwa jela huko, alipofika jela, yule mkuu wa manyapara, yule mkuu wa jela akamfanya Yusufu kuwa nyapara, kwa sababu alikuwa na hekima ya Mungu. Akawa nyapara kule jela. Kwa kule jela nako akawa na akili, jinsi anavyofikiria, jinsi anavyoongea, jinsi anavyoenenda, jinsi anavyoishi. Akatawala jela. Ndani jela kule Yusufu akawa mtawala. Wakaletwa wafungwa wawili ambao mfalme alikuwa amekwazika nao, wakaota ndoto. Walivyoota ndoto, Yusufu akazitafsiri zile ndoto. Na ni kweli, baada ya siku chache zile tafsiri zikaonekana kama zilivyokuwa. Wale wafungwa wawili, mmoja akauawa, mmoja akarudishwa kwenye nafasi yake na mfalme. Alivyoenda kwenye nafasi yake, yule mfungwa akasahau ile ndoto ambayo alikuwa akamsahau Yusufu. Maana Yusufu alimuomba akamwambia, mimi nimewekwa humu jela kwa kuonewa tu. Ukienda huko, hebu ongea na mfalme basi anisaidie. Hawasaidiagi kwa sababu wao wana mambo yao. Hao wafalme hawawezi kukusaidia tu. Lazima kuwe na kitu wanachokipata kutoka kwako ili wakusaidie. Kwa hiyo ikamtokea Yusufu. Basi kweli baada ya miaka miwili baadaye, yule mtu akakupata kitu, yule mfalme akaota ndoto, naye akaota ndoto vile vile, akashindwa kuzitafsiri. Akaita wale waganga wake na wasihiri wake wote, wakashindwa kuzitafsiri zile ndoto. Ikabidi yule aliyeota ndoto gerezani akakumbuka zile ndoto, akaenda kwa mfalme akamwambia, kuna mtu anaitwa Yusufu yuko huko kwenye handaki huko jela, yule anaweza kutafsiri ndoto za mfalme. Kwa hiyo siku hiyo Yusufu alikuwa mfungwa. Asubuhi jioni ametafsiri ndoto za mfalme. Mfalme akasema, sasa ni mtu gani anayeweza kusimamia hiki kitu? Ni nani mwenye akili? Ni nani mwenye hekima atakayeweza kutekeleza mambo yaliyokuwepo kwenye hizi ndoto kama wewe? Akafanywa kuwa mkuu, akawekwa, akapewa mpaka na pete ya mfalme, akapewa gari la mfalme, akapewa mavazi ya mfalme, akawa mtawala wa Misri. Mfalme akawa anatawala tu kwenye kiti cha enzi, lakini Biblia inasema, kuna mstari mmoja anasema, huyo mfalme anasema hakuna Misri yoyote atakayeinua mguu wake isipokuwa kwa neno la Yusufu.
Nini kilichomfanya akafanya hivyo? Ni ile hekima ya Mungu ambayo aliipata kutoka kwa Mungu. Na katika utawala wake Yusufu alifanya mambo ya hekima kweli kweli. Unataka hekima? Mche Bwana. Sasa katika Agano Jipya ukisoma katika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 pale, Mtume Paulo anaelezea tofauti kati ya hizo hekima mbili, hekima ya wanadamu na hekima ya Mungu. Anasema hekima ya Mungu wameandaliwa wale wampendao. Hii ni hekima tunayoipata si kwa kufundishwa, si kwa maarifa, si hekima tunayoipata kwa kufundishwa na wanadamu. Ni hekima tunayoipata kutoka kwa Mungu. Tunaipata kutokana na kufundishwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni hekima ambayo ni karama, ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukienda mbele zaidi katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza pale, ukiangalia kuanzia mstari wa 18 na 19, kwanza kuanzia mstari wa 6 pale anasema ametushindilia hekima yote. Mstari wa 17, 18, 19 na kuendelea, anasema ametukirimia hiyo hekima, ametujaza na hiyo roho ya hekima. Ukiendelea kusoma hizo barua za Mtume Paulo zinaonyesha tu kwanza huyu mtu aliyokuwa akiziandika hizo barua alikuwa na ufahamu wa Mungu kiasi gani. Ni kutokana na hiyo hekima ambayo Mungu alikuwa amemkirimia. Kwa hiyo ushuhuda wa Mungu au unamfanya mtu asiyekuwa na akili, ambaye pengine hakuwa na akili za darasani, hakuwa smart, awe na hekima sana. Mwisho kabisa, ili tufunge hiki kipengele, maana tutaongea mpaka mwisho na hatutamaliza. Bwana Yesu alipokuja duniani alisema neno moja, alisema hekima ya Mungu imedhihirika wazi sasa. Huyu Yesu ndiyo hekima yenyewe ya Mungu. Wakati alipokuwa amekwisha paa mbinguni, wamebakia wanafunzi wake kina Petro na Yohana, walivyokuwa wamemfanya mlemavu akapata uzima, alikuwa kiwete huyo, akaanza kutembea. Watu waliokuwa wanafuatilia hilo jambo ili wawashutumu wakawauliza, nyinyi ni kwa nguvu gani na kwa jina gani mmefanya hili tendo kuu? Wakamwambia ni kwa jina la Yesu. Yule Yesu ambaye nyinyi mlimuua, sisi ndio ametuwezesha kufanya tendo hili. Sasa unajua kuna kitu kimoja kimetajwa hapo. Yaani yale mazungumzo walivyokuwa naongea na wale watu, mwishoni wakawatishia, wakataka wakawapiga actually, wakawapiga mijeledi, wakamwambia msihubiri tena kwa jina hili. Wale watu wakasema kwamba ni halali maagizo yenu, kwamba sisi maagizo yenu ni halali au maagizo ya Mungu, sisi hatutakubaliana na maagizo yenu. Nyinyi amueni tu, lakini sisi tutafata maagizo ya Mungu. Wale jamaa walivyozingatia, walivyotazama, wakasema, huyu si Petro huyu na yule si Yohana. Hawa jamaa hawakusoma hawa, hawakuendaga shuleni kwetu hawa. Hawana hekima, hawana akili za kawaida yetu. Walipozingatia wakagundua ya kwamba kumbe hawa jamaa walikuwa pamoja na Yesu. Hata Yesu mwenyewe alivyokuwa akifundisha watu walikuwa wanashangaa sana. Wanasema huyu bwana anawezaje kufundisha mambo makubwa namna hii na kutenda matendo makuu? Maana alikuwa anafundisha na matokeo ya vile alivyokuwa anavifundisha yalikuwa yanaonekana wazi. Anawezaje kufanya vitu kama hivi akiwa hajawahi kwenda shule? Na Yesu hakwenda kwenye shule zao. Hakwenda kwenye shule zao. Hakwenda shule ya wale Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na shule zao. Walikuwa na shule zao kabisa, watu wanakwenda kwenye zile shule. Kama Mtume Paulo alivyokuwa ni Sauli, alikwenda kwenye shule, alisoma kwenye shule moja ya hekima. Hizo zinaitwa ni shule za hekima. Hata wale wanafalsafa maarufu sana ukiwafuatilia wale kina Plato, kina Aristotle, walikuwa na shule zao zinazofundisha hekima. Yesu hakwenda kwenye hizo shule. Watu wakawa wanashangaa, huyu hii hekima aliyoipata, anayoitumia ni hekima aliyoitoa wapi huyu? Na mambo anayoyafanya yanaidhihirisha ile hekima. Yesu akawaambia, hekima mnayoona inafanya kazi na mimi sio ya mwanadamu, Sikuipata kwa namna za kibinadamu au kutoka kwa wanadamu, niliipata kutoka kwa Mungu. Ni hekima ya Mungu ndiyo inayoniwezesha kufanya haya mambo ya Mungu, na mtu yoyote anayeniamini anaweza kuipata hekima hiyo. Hekima hiyo ipo kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Unaitaka hekima ya Mungu? Kichwa cha Bwana, niamini, humtia mjinga hekima.